Tunachota mbali Kiholwa huko, lakini sasa tunaona serikali yetu imeturahisishia mambo.
Zamani ilikuwa ngumu sana kuoga, ilikuwa shida, lakini sasa hivi maji yamekuwa karibu, tunaoga, tunafua, tunapendeza.
Hii ni Mudisha TV, ni hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, na kubwa zaidi ni kile ambacho tunaelezwa kuwa serikali kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA wamekuja na mkakati wa kuondoa adha ya wananchi kusaka maji umbali mrefu, ambapo awali imeelezwa kuwa walikuwa na adha kubwa ya maji, lakini kwa sasa wamekuja na mkakati wa kuchimba kisima. Meneja wa RUWASA hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, Stefano Mbaru, kuhusiana na namna walivyotekeleza mradi huu hapa, huku taarifa ya utekelezaji wa mradi huu ikielezwa.
Umekamilika kwa 100% na huduma inaendelea tangu mwaka jana mwezi.
Kisha mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga akatoa wito kwa wananchi hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara kueleza namna ambavyo wanapaswa kushiriki katika miradi ya maendeleo. Nao wananchi wakazungumzia namna walivyokuwa wanapata adha hiyo na kuipongeza serikali.
Mradi huu wa maji wa kijiji cha Ndiligishi umetekelezwa kwa fedha za serikali takriban milioni 142 kupitia programu ya P4R. Mradi huu umejumuisha sehemu mbalimbali za ujenzi ikiwemo kujenga tenki la lita 50,000 kwenye kitako cha mita 6, kujenga vituo vya kuchotea maji vya jamii vituo 6, kujenga kinywesha mifugo kimoja, kujenga nyumba ya mitambo na kujenga uzio 2 zenye ukubwa wa mita 20 kwa 20. Mradi huu ukamilifu wake kwa mujibu wa usanifu unatarajia kuhudumia watu takriban 3,000, lakini hivi sasa mpaka ulipofikia umekamilika kwa 100%.
Na watu kutumbukiza wengine mpaka uchafu au mawe kwenye visima vya maji. Hili nisije nikalisikia. Niombe na wananchi wengine, miradi haiishii hapa, bado tutaleta miradi mingine. Hapa naona umeme bado, si ndio? Tutaleta umeme. Barabara ndio hiyo tunaleta, si ndio?
Hapo vipi?
Tunachonga.
Shangilieni jamani, hata kwa hilo naye pia.
Na bado tuna mpango wa kuleta mwenge kuja kuuzindua mwezi ujao. Tuje tuzindue barabara yenu.
Hapo vipi? Yes.
Mlikuwa na changamoto ya daraja pale chini, si ndivyo? Mvua ikinyesha mawasiliano yanakatika. Daraja lile mkandarasi tunamsimamia na mshatuona tunakuja pale, wala mnao kuwepo pale. Mheshimiwa diwani huwa anakuwepo. Hata mkuu wa mkoa tumepita pale mara mbili kwa jinsi tunavyofuatilia na kusimamia miradi yenu. Tunataka ule mradi ukamilike tena kwa wakati ili adha ya usafiri kwenu kwa upande wa barabara ibaki historia,
Hapo vipi?
na upande wa maji tena ibaki nini?
Historia.
Historia.
Safi sana.
Na upande wa umeme ibaki nini?
Historia. Asante sana.
Mnataka nini zaidi ya hapo? Wananchi mnataka nini? Itabaki historia, kwa sababu tunao mradi mkubwa unaendelea wa umeme, ni awamu inaitwa REA, sawa?
Safi sana.
Raundi ya pili, awamu ya tatu. Raundi ya tatu, awamu ya pili. Tunakuja kuzunguka kwenye vijiji 24 vya wilaya hii ambavyo vilikuwa vimebaki havina umeme. Tunakuja kuvimalizia katika kipindi hiki cha REA awamu ya tatu.
Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa fedha nyingi katika miradi ya maji, na ndani ya miradi hii kwa fedha alizozitoa mpaka kutufikia wananchi wa kata ya Ndiligishi, haswa kijiji cha Ndiligishi, kupata mradi mkubwa.
Mimi Isaya Malogo, swala la maji ilikuwa gumu, ilikuwa tunachota mbali Kiholwa huko, lakini sasa tunaona serikali yetu imeturahisishia mambo. Kwa kama vile unavyokwenda kwenye maji unaoga tu kama sheria ilivyo, Nguo hizi zilikuwa zamani zinavunjika na majikwe, lakini siku hizi tunafua. Tunashukuru serikali yetu.
Wanaume wetu kwa kweli walikuwa ni wakali sana. Ile adha ya maji baada ya kuwa ina maana ni ngumu, tulikuwa tunachukua ni muda mrefu kuyafuata hayo maji, kiasi kwamba ina maana kikao kinasababisha mpaka na ugomvi ndani ya nyumba kwa sababu ya kwenda kufuata maji sehemu mbalimbali.
Zamani ilikuwa ngumu sana, kuoga ilikuwa shida, lakini sasa hivi maji yamekuwa karibu, tunaoga, tunafua, tunapendeza.
Kwa jina naitwa Martin Antoni Januari. Na mimi nashukuru mradi huu wa maji, wakina mama wamepata shida sana, na sisi pia tunashukuru. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Kwa hiyo nafikiri nafikia hapo, nashukuru sana kwa mradi huu. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Jafet Richard, ni afisa maendeleo ya jamii, nafanya kazi ofisi za RUWASA wilaya ya Kiteto. Sisi ndio tunahusika na kuunda hizi jumuiya za ama hivi vyombo vya watumiaji maji na kuvipatia mafunzo ili viweze kufanya hii miradi ya vijijini iwe endelevu, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji umbali usiozidi mita 400 na wakati wowote. Sasa ili kuzijengea uwezo hizi kamati, tuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Kwanza tumefanya mafunzo kwa kamati zote za wilaya ya Kiteto zinazohusika kusimamia hii miradi ya maji, na moja ya kamati ambayo ilibahatika kupata mafunzo haya ni hii chombo cha watumiaji maji kijiji cha Ndirigishi.
Hii ni Mudisha TV, nikipita hapa na pale kukuletea habari mbalimbali zitakazokujulisha nini kinachoendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Jina langu naitwa Mohamed Hamadi wa Mudisha TV.